Allah subhanahu wa ta'ala ametutajia ndani ya Qur'an ya kwamba wale walioghafilika wanakutana na matokeo aina mbili. Matokeo ya kwanza ni matokeo watakayoyapata hapa duniani, na matokeo ya pili watayapata yaum al-qiyama, siku watakapokwenda kusimama kuhesabiwa mbele ya Mola wao Rabbul Alamin. Moja katika awaqibi za al-ghafla hapa duniani ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala, mwanadamu anayechagua kughafilika, maana kughafilika ni kwamba mwanadamu amechagua yeye mwenyewe kufanya hivyo. Allah azza wa jalla tayari kashamuonesha yale yote ambayo yanamwezesha kutoka katika ghafla, lakini mwanadamu anachagua kubaki. Sasa huyo ndiye ambaye Allah azza wa jalla kule katika sura An-Nisa akatuambia nuwallihi ma tawalla, tunampeleka, tunamlekeza kule alikoelekea yeye mwenyewe. Sasa natija ya kwanza, matokeo ya kwanza ya ghafla duniani, matokeo makubwa mazito sana, mwanadamu hawezi kutambua. Ni matokeo ambayo hasara yake huwezi ukaiona waziwazi, lakini ni hasara kubwa, hasara iliyofanana na hii aya ambayo nimeisoma, nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam. Matokeo ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala, mwanadamu aliyechagua kughafilika, Allah azza wa jalla anamfanya mwanadamu huyu hawezi kuona wala kufaidika na haki ya aina yote. Hawezi, kwa sababu yeye mwenyewe kashachagua hivyo. Kwa hivyo naye Allah subhanahu wa ta'ala humlekeza huko huko, hawezi kufaidika na aya, dalili au hoja ya Allah subhanahu wa ta'ala ya aina yote. Tusikizeni aya hii kwa makini. Dalili ya maneno haya, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika suratul A'raf aya 146, sa'asrifu an ayati, sa'asrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighayri alhaqq wa in yaraw kulla ayatin la yu'minu biha wa in yaraw sabila alghayyi yattakhidhuhu sabila wa in yaraw sabila ar-rushdi la yattakhidhuhu sabila dhalika bi annahum kadhabu bi ayatina wa kanu anha ghafilin. Matokeo ya kuwa na katika ghafla duniani ni kuwa Allah azza wa jalla anafanya hii kazi ya asarfu an ayatihi, sa'asrifu an ayati. Kwa hao wanadamu aina hii hawatoweza kupata neema ya kutambua haki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Soma Qur'ani yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho, hakuna kitu atafaidika nacho. Soma sura zote maliza, hakuna kitu ambacho kitaingia, kwa sababu huyu Allah azza wa jalla kashampendua, kashamlekeza upande mwingine wa pili, na aya zimeelekea huku na uongofu umeelekea huku, yeye Allah kashampendua, anaelekea upande mwingine. Surifa an ayati Allah azza wa jalla. Wallahi ya ikhwan, hadhihi uqubatun adhima, hii ni ukuba kubwa sana. Ndio pale aliposema Allah azza wa jalla, tunarudi tena kusoma aya, nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam. Kwa hivyo natija, matokeo ya kwanza kwa yule aliyeghafilika ni as-sarfu an ayati Allah tabaraka wa taala. Natija ya pili duniani ni kuangamizwa. Allah azza wa jalla akipitisha katika hukumu yake na amri yake ya kwamba wale walioghafilika awapatilize na adhabu, hakuna anayeweza kuzuia adhabu hii au anayeweza kuihepa au kujaribu kuiepuka adhabu ile kwa namna yoyote. Allah subhanahu wa ta'ala, watu wa Firaun walipotumilizwa kwao Nabii Musa alayhi salam pamoja na nduguye Harun alayhima asalam, Wamekuja kufanya kazi kubwa ya Allah Azza wa Jalla. Wakawalingania watu wengi, lakini jamaa wamekita pale pale katika upotofu. Watu wa Firauni, yeye pamoja na jeshi lake na watu wake. Waliomfuata Nabii Musa alayhi salam ni wale watu wa wana wa Israeli waliokuwa madhaifu, wale waliokuwa wanadhalilishwa na Firauni, wale wachache ndio waliomwamini Musa alayhi salam, wakaamini kwamba huyu ndiye atakayetuokoa na kututoa katika maovu ya Firauni. Wale waliobaki katika upotofu, Allah subhanahu wa ta'ala aliwaangamiza kwa sababu walikuwa katika ghafla. Anasema al-Haqq tabaraka wa ta'ala katika sura al-A'raf aya 136, fantaqamna minhum. Allah azza wa jalla pale pale aliwapatiliza hawa wote ambao walikuwa katika ghafla, aliwapatiliza. Fa aghraqnahum fil yammi, tukawazamisha wote katika maji, kwa sababu walikuwa ni miongoni mwa watu waliokuwa katika ghafla. Matokeo ya ghafla يوم القيامه في الاخره, matokeo ya kwanza Allah azza wa jalla amebainisha katika Qur'an ni majuto. Mwanadamu anayesalia katika ghafla, ambaye amechagua kubaki katika ghafla, huyo ni mwenye kujuta يوم القيامه. Allah subhanahu wa ta'ala amelibainisha hili katika Qur'ani tukufu, katika suratu Maryam aya nambari 39, anasema tabaraka wa ta'ala, wa andhirhum yawmal hasrati idh qudiya al-amru wa hum fi ghafla. Na waonye, wape onyo kali ya Muhammad ya Rasulullah, yawmal hasra, ile siku ya majuto, watu watakwenda kujuta yawmal qiyama. Wa hum fi ghafla, hawa jamaa wakiwa bado katika ghafla, siku ya kiyama watakuja kujuta kwa sababu ya kubaki katika hii ghafla walioko ndani yake. Na maneno haya kadhalika al-Haqq tabaraka wa taala kwa maana hii pia ameitaja katika surati Al-Anbiya aya nambari 97. Kadhalika amebainisha ya kwamba wale walio katika ghafla watakuwa ni wenye kujuta zaidi na zaidi يوم القيامه, kwa sababu ya kubaki na kuchagua kuwa katika mughafala wa kujua yale yaliyo ya haki na yale yaliyo ya wajibu na yale aliyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.